Mahali
Bluetooth mode. Connected.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini? Mji huu utachomwa, ondokana jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, au mwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti, kifo cha
Bluetooth mode.
Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama wadogo waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsia moja kuoana unajisi, kuoa wanyama, ujambazi, ulevi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia. Watu wapenda anasa, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, Za mapenzi mitandaoni, unafikiria nini wewe kwa kushiriki dhambini wewe kuangamizwa pesa na mali, wewe mwenye fanya haki, toroka dhambi, utaona hazina thamani kubwa, gari, nyumba, mavazi pamoja na wanyama, wakubwa kwa wadogo, teketea motoni, majivu yakabaki, dhambi mauti, kifo cha milele.
1 2 1 2
Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko.
1 2.
Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake Mwana wa Mungu.
Sawa sawa. 1 2.
Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu.
Bluetooth mode. Connected.
Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima.
Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda.
Asante sana, asante sana. Baada ya wimbo huo, tutakuwa ni wenye kuanza mnakasha wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo karibuni sana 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 wakaaji wa mji huu wa Kisumu, tuweze kuchimba na kuchimbua vitabu, tuangalie ndani ya vitabu kuna nini, kama ilivyo ada na desturi yetu.
Mkiwa mashahidi ya kwamba tangu tulipoingia katika sehemu hii tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tukilinganisha hili na hili ili kutafuta ukweli wa Mungu. Maana katika dunia hii tumevamiwa na mafundisho mengi ambayo yanahitilafiana na ukweli na kile ambacho kinahitajika mwanadamu aweze kukiamini. Kwa hivyo letu kwanza ni kuanza na maombi. Baada ya maombi tuwe ni wenye kuanza mafundisho yetu, maana leo tutafunga mapema, maana tuko na safari ya kuelekea kwetu nyumbani, lakini tuna deni ya kurudi tena katika kiwanja hiki. Tuna deni kabisa ya kurudi katika uwanja huu, kwa sababu isipokuwa ni vile ambavyo kuna mkutano ambao umetugoja kesho ambao hatuwezi kuahirisha. Tungeweza kuendelea bado na mkutano katika juma nzima hapa hapa, lakini haitawezekana. Kwa hivyo leo tutafunga mapema, alafu safari yetu ianze kuelekea Nakuru. Kwanza tuombe, alafu ndio tuanze fundisho la leo. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Tangu tulipoingia katika steji hii ya Kisumu, umekuwa pamoja nasi, umetutumia kama chombo, tumeweza kunena yaliyo yako na watu wako wanaendelea kuvutwa kuja kwako. Bado siku ya leo tunakuhitaji, na katika maisha yetu pia tunakuhitaji uweze kunena nasi kupitia kwa watumishi wako. Ubariki kazi ya mikono yetu, utupe chakula cha kiroho na cha kimwili, na zaidi ya yote utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoanza mkutano wa leo, tunakuomba utamalaki shetani pamoja na jeshi lake aweze kushindwa katika jina la Yesu. Tunaomba uweze kunena na watu wako katika mji huu wa Kisumu, waweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Basi tuliweza kujitambulisha sisi ni akina nani kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi tulipokuwa tunaanza mkutano, na tukasema ukiandika katika mtandao wa kijamii, tuko na channel yetu ya YouTube inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Kwa hivyo ukiandika pale kwa YouTube Biblia Nuru ya Dunia utaweza kuona channel yetu na mikutano yetu yote inakuwa live. Kwa hivyo unaweza kutufuatilia, maana inawezekana kuanzia wiki hii ingine tuweze kuwa katika nchi ya Kongo. Kwa hivyo tutakapokuwa katika nchi ya Kongo, maana Kongo tuko na debate kubwa na walimu wa Kiislamu. Kwa hivyo ukitaka kuona namna ambavyo tunavyojadiliana na walimu waliohitimu wa Kiislamu, unaweza ukatufuatilia pale katika hiyo channel yetu na ukaweza pia wewe kubarikiwa. Watu wa Kongo wakibarikiwa, wewe pia utaweza kubarikiwa pamoja nao hata ukiwa hapa Kisumu, maana utakuwa unatufuatilia kwa simu yako na utaweza kutupata. Tuliweza kusema ya kwamba jina lingine ambalo tunalitumia linaitwa Wana FBII, maana yake fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Kwa hivyo hatuhubiri kile ambacho kinafurahisha watu, bali tunafundisha kile ambacho kimeandikwa ndani ya maandiko matakatifu na kile ambacho wanadamu wanakiamini, kile ambacho wanadamu wanakiamini na hakijaandikwa katika vitabu, hicho tunawaonya watu waweze kuepukana nacho, maana ni mafundisho ya wanadamu. Hebu nisaidie 15:8 kitabu cha Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 8 inasemaje? Maana Mungu anawaonya watu ambao wanamwabudu katika mafundisho ya wanadamu.
2, 1, 1, 2.
Haya,
Inasema 15:8, kitabu ni cha Mathayo.
inasemaje? Ndio,
Biblia inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo,
inasemaje? Aha, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Ila mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio unaona habari hiyo? Kuna watu ambao wanadai wanaabudu, lakini Yesu anasema wanamwabudu bure, kwa sababu mafundisho yao yametungwa na wanadamu. Hebu nipe Marko 7 mstari wa 7 na 8. Watu ambao wana imani ambazo ni za kutungwa na wanadamu, ibada yao ni haramu. Ibada yao ni haramu. Na ndio nikasema jana, imani ya Kiislamu ni imani ya kuanzishwa na wanadamu. Kwa hivyo ibada ambayo Waislamu wanafanya ni ibada haramu. Hata leo ni Ijumaa, walikuwa wamekusanyika msikitini, lakini ukiwauliza kama kuna nabii hata mmoja aliyefanya ibada kama hiyo ya Ijumaa, labda wale ambao hawajui na ni Waislamu bumbumbu, itabidi waweze kupandisha jaziba, kwa sababu umewahoji kitu ambacho hawawezi kupata. Yaani Muislamu atoe wapi nabii wa Mungu amewahi kusanyika kwa ibada siku ya Ijumaa, isipokuwa Muhammad peke yake, mwanzilishi wa ibada hiyo ambaye tunasema ni ibada haramu, ibada isiyokuwa ya kweli. Soma andiko hiyo linasemaje? 7:7 Marko,
Inasema hivi katika 7:7, nao waniabudu bure,
kitabu cha Marko. Nao wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho
yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaabudu, lakini wanaabudu bure na mafundisho yao ni ya wanadamu.
Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu
Nyinyi mnaiacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
ya wanadamu.
Kwa hivyo kuna mapokeo ambayo watu wanaabudu katika mapokeo, yaani mafundisho ambayo hayawezi kupatikana katika Biblia, lakini ni mapokeo ya wanadamu. Ndio unaona dunia kumejaa dini nyingi na dunia kumejaa makanisa mengi. Sababu ni kwa sababu kile kimesababisha hayo ni kwa sababu wanadamu wamefuata mapokeo ya wanadamu. Maana kama wangefuata Biblia wangekuwa na ibada moja, wangekuwa na imani moja, lakini kwa sababu ya mapokeo ya wanadamu ndio unaona ya kwamba watu wanahitirafiana katika kuabudu Mungu. Waislamu na Wakristo hawawezi kuabudu Mungu katika nyumba moja. Makanisa, unaona makanisa yamefunguliwa kama vile hoteli ama viosiki, kanisa hili na hili, hili na lile, na makanisa yenyewe hayaelewani, kwa sababu makanisa mengi wenye wamefungua ni wanadamu, wakaweka mafundisho yao, wakapinga maandiko matakatifu. Kwa mfano, kuna kanisa moja ambalo liko na watu wengi sana duniani, liko na wasomi na liko na matajiri, na kanisa hili linajulikana kama kanisa la Katoliki, lakini ni kanisa ambao liko na mapokeo mengi sana, mafundisho ambayo wametunga wao. Hata Biblia wanaotumia sio ile ambayo inatumika na Wakristo wengine wa Protestanti. Wakatoliki wana Biblia yao iko na vitabu 72. Kuna vitabu kama vile Tobiti, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Yudithi. Wana vitabu ambavyo wanasema zinaitwa Apocrypha, yaani vitabu za nyongeza, ambazo katika dini zingine hizo vitabu hazikubaliki. Hakuna Wakristo wa Protestanti wanatumia hizo vitabu zinaitwa Apocrypha. Hizo vitabu zinatumika na kanisa la Katoliki peke yake. Kwa hivyo kuna mafundisho ambaye Katoliki wanafundisha ambaye Wakristo wengine hawakubaliani. Kwa mfano, Katoliki wakifundisha kuhusu ubatizo Hawawezi kufundisha ubatizo ambao makanisa haya mengine ya Kijumapili ama Wasabato wanafundisha, kwa sababu Wakatoliki wanabatiza kwa kunyunyizia watu maji, lakini makanisa mengine ya Kijumapili na ya Kisabato wanabatiza kwa kutumbukiza watu ndani ya maji. Sasa kile ambacho tunafaa kujiuliza, Mungu anawezaje kuwa mmoja alafu akapeana aina za ubatizo nyingi? Inakuwa ya kwamba si Mungu amepeana aina za ubatizo, wanadamu ndio wameanzisha ubatizo wao wakaacha ubatizo wa Mungu. Maana Mungu anasema ako na ubatizo moja peke yake. Waefeso 4 mstari wa 5.
Inasema
Mungu ako na ubatizo moja. Mungu hana batizo mbili ama tatu. Mungu ana ubatizo moja peke yake. Na kama kuna mtu ambaye hajabatizwa katika ubatizo huo, yeye hajaweza kukubaliwa ama hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Lazima mtu azaliwe katika ubatizo ambaye Yesu aliamrisha. Lakini leo tuna makanisa yanampinga Yesu. Badala ya makanisa wafuate Yesu, wanapinga yeye. Kwa hivyo tuna makanisa ya wapinga Yesu, wapinga Kristo, ambayo wanafundisha tofauti na alivyofundisha Yesu. Hebu soma andiko hiyo, linasemaje?
Bwana umoja,
Biblia inasema kuna Bwana moja na vile vile kuna imani moja.
imani moja, ubatizo moja.
Kumbe kuna ubatizo ngapi?
Moja.
Sasa ubatizo moja peke yake ndiyo Biblia inafundisha. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, unahitajika kuwa umebatizwa na ubatizo wa Biblia ama ubatizo aliyefundisha Yesu. Na kama haujabatizwa katika ubatizo huo, ina maana wewe unapoteza muda wako katika kanisa husika unaitegemea, maana kanisa hiyo imekufundisha kinyume na alivyofundisha Yesu. Na wanaofundisha kinyume na Yesu wanaitwa makristo wa uongo ama wapiga Kristo au manabii wa uongo. 24:24 Mathayo. Na walitabiriwa watakuja, na tunapoona tunajua Biblia ni kweli, inatabiri na utabiri wake unatimia. Kutatokea manabii wa uongo, kutatokea makristo wa uongo. Wametokea, wanajiita Wakristo kwa mdomo, lakini mafundisho hawatoi kwa Yesu, wanajitengenezea mafundisho wao wenyewe. Soma andiko hiyo linasemaje?
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio. Ehe. Watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo, na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ehe. Ndio. Waweze hata ehe.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio. Basi haya maonyo yalitolewa mbele na Yesu ya kwamba watakapotokea makristo wa uongo, epukana nao. Manabii wa uongo, epukana nao. Utawajuaje? Wanafundisha kinyume na Yesu. Yesu anafundishaje? Hebu nipe 16:15 Marko. Ndio unaona leo tunaposema Muhammad ni mtume wa uongo, si ati ya kwamba tunamuwekelea. Ni haki leo kuita Muhammad nabii wa uongo kwa sababu mafundisho yake yako kinyume kabisa na mafundisho ya Yesu. Sasa atakuwaje wa kweli na anapinga Yesu? Kwa hivyo yoyote anayepinga Yesu huyo ni wa kuepukana naye. Yoyote ambaye anampinga Yesu, iwe ni kanisa iwe ni msikiti, na wanapinga Yesu, hama, chukua vitu vyako hama, maana hapo wanakulisha moto wa milele. Soma andiko hiyo linasemaje?
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukahubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Akawaambiaje? Ehe. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ehe. Aaminie na kubatizwa atafanyaje?
ataokoka.
Basi Yesu anasema lazima watu wahubiriwe na wakiamini wabatizwe. Hiyo ni amrisho la Yesu. Watakaobatizwa wahubiriwe kwanza, na wakihubiriwa waamini ndio wabatizwe. Katoliki nao wanasema hapana, si hivyo. Hebu Nichukulie katika simu ya Katoliki ukurasa wa 66. Unajua, wacha niwaambie watu wa Kisumu, sisi tunahubiri kwa kukosoa imani zinazopoteza watu. Kwa hivyo hatuwezi kuhubiri bila kuingilia imani hizo. Unajua kuna watu wanasema mbona hawa watu wanaingilia makanisa ya watu? Tunaingilia makanisa ya watu maana yanafundisha uongo. Kama ingekuwa inafundisha ukweli, tungewaigilia tukitumia nini? Maana leo nataka niingilie Katoliki kwa sababu Katoliki inafundisha kinyume na Biblia. Lakini kama Katoliki ingekuwa inafundisha vile Biblia inafundisha, sasa ningeingilia Katoliki nianzie wapi? Sasa naingilia Katoliki kwa sababu wanafundisha kinyume na Biblia ama kinyume na Yesu. Yesu anasema watu wahubiriwe, waamini, wabatizwe. Hebu soma sasa Katoliki nao wanasemaje?
Inasema hivi, ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Ndio. Hey. Nani? Hey. Katoliki nao wanasema wazazi wahakikishe watoto wao wachanga wamebatizwa. Na Yesu anasema wale watabatizwa wawe wamehubiriwa wakaamini. Kwa hivyo kulingana na Yesu watoto hawafai kubatizwa. Lakini kulingana na Katoliki wanabatiza watoto wachanga. Swali ambaye tunafaa kuuliza Wakatoliki, mnabatiza watoto waliamini nini? Kwa sababu ubatizo ni kwa waaminio kulingana na Biblia. Kwa hivyo kama wewe ulibatizwa ukiwa mtoto na haukuhubiriwa ukaamini, basi ujue ya kwamba kanisa yako ilitumika kukupoteza wewe. Wewe ulipotezwa na viongozi wa kanisa yako, maana viongozi wa kanisa yako wanafundisha kinyume na Biblia. Sasa Yesu anasemaje kuhusu viongozi wa makanisa wanaofundisha kinyume na Biblia? Yesu anasemaje? Hebu nipe Mathayo 15 mstari wa 14. Hao viongozi wanaofundisha kinyume na Biblia tunahitajika kuachana nao, kuepukana nao, kuwaacha. Usigoje siku ya mwisho ifike ama uingie kaburini ukiwa chini ya uongozi ama mafundisho ya hawa viongozi vipofu. Soma andiko.
Inasema hivi 15:14, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Ndio.
Waacheni hao
Waacheni hao.
ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndio. Ndio. Unaona hakuna wa kupona. Wewe ulioongozwa na mchungaji Badia, wewe na yeye mtatumbukia shimoni. Usifikiri ati utaenda mahali tofauti na yule aliyekufundisha. Yule aliyekufundisha akipotea, mnapotea na yeye. Kwa hivyo ndio uhitajiki kuamini mafundisho ya mtu 100%. Unahitajika kusikiliza na kwenda kuchunguza kama ndivyo ilivyo. Unaona Paulo anasema katika 17:11 Matendo, anasema kuna watu ambao walikuwa waangwana kuliko wale wa Thesalonike, maana walilipokea lile neno la Mungu kwa moyo, kwa uelekevu wa moyo, na wakachunguza maandiko waone kama ndivyo yalivyo. Hata hapa vile tunafundisha, usikubali tu 100%, andika, enda uangalie kama hivyo tunafundisha ni hivyo. Maana sisi ni wanadamu, tunaweza tukakosea, tunaweza tukaja hapa tukadanganya, lakini Biblia haidanganyi. Kwa hivyo ukitaka kupima mafundisho yetu kama ni ya kweli, wewe nukuu maandiko na kile ambacho tunafundisha, enda uhakikishe kama hivyo ndivyo ilivyo. Si kusema tu ndio ndio, Awori akija ndio, Ng'ang'a akija ndio. Hapana, utapotea. Soma andiko hiyo.
17:11 inasema hivi inasema hivi, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Hey, inasemaje? Watu hawa kuliko kwa nini? Hey, maliza waone. Hey, hey. Hawa ndio watu waangwana. Watu waangwana ni watu ambao wanachunguza maandiko. Chunguza maandiko brother, chunguza maandiko dada yangu. Usikubali tu mchungaji tu akikurupuka wewe unafikiri ni Mungu amesema. Huyo ni mtu na anaweza akadanganya, lakini neno la Mungu halidanganyi. Kwa hivyo hakikisha maneno yake yanaoana ama yanakubalika na maandiko. Basi Unafuata. Kwa mfano, ubatizo wa Katoliki Biblia imekataa. Sasa mimi niende Katoliki nikafanya nini? Mimi naweza kwenda kwa Katoliki nikafanya nini wakati wanafundisha kinyume na Biblia? Huwezi niona hapo. Si ati ya kwamba ninachukia, lakini mafundisho ambaye Katoliki inafundisha ni madhara. Ni hatari kwa usalama wako wa kiroho. Sio hiyo peke yake. Hebu nipe ukurasa wa 31 wa hiyo katekisimu ya Katoliki. Na mimi ninasema siongelei watu wa Katoliki, naongelea mafundisho ya Katoliki. Hiyo ndio hatari. Ndio naona mimi nasemaga Waislamu ni marafiki zangu, lakini Uislamu ni wadui kabisa. Mimi Uislamu siupendi, lakini Waislamu nawapenda. Maana Waislamu ni wale ambao wameharibiwa na mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu ni mafundisho potofu, lakini Waislamu tu ni watu tu ambao waliopotezwa. Hao tunatakikana kuwa marafiki wao, tuwasaidie. Na ndio naona tunawaweka wazi. Tunakuja tunaweka mafundisho, tunawaambia Waislamu kujeni mjitetee. Jana si walitoroka? Jana hawakuonekana kwa sababu walijua ni ukweli tunaongea, na tunaongea mchana. Na leo bado waje. Leo bado waje. Msomaji, soma hicho kitabu cha Katoliki.
Mwalimu,
Na jana tuliona Uislamu umeanzishwa na Katoliki, lakini watu wa Kisumu hawajui Uislamu ulianzishwa na Katoliki. Kwa hivyo mafundisho ya Waislamu yametoka kwa Katoliki. Na tulifundisha hiyo kwa hoja, si ati ya kwamba tulikurupuka tu. Kwanza leo ni Ijumaa, najua Waislamu tayari wamevaa kanzu. Si kama siku zingine wanatoa kanzu na wanavaa na wanaweka kofia kwa mfuko. Leo hawana bahati. Leo ni Ijumaa, najua tayari wako na kanzu tayari. Leo tuko na mada yao. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema tunampenda sana Maria
Inasemaje? Hawa ni Wakatoliki wanapenda Maria sana.
kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Ndio. Hebu subiri. Kwanza huo ni uongo. Huo ni uongo. Katoliki wanasema ate Mariamu ni mama yao mbinguni. Swali ambayo Wakatoliki wanafaa kujibu sasa. Kama wewe ni Mkatoliki ambaye si Mkatoliki bumbumbu, ni Mkatoliki ambaye unajielewa, unahitajika kuja hapa ujibu hoja. Munasema Mariamu ni mama yenu mbinguni, alienda lini? Kwa andiko gani? Kujeni mtoe andiko Mariamu alikufa akafufuka akaenda mbinguni. Njooni mtoe. Na kama hamuna, nani aliwaambia Maria ni mama yenu mbinguni? Biblia inasema mama yetu mbinguni ni nani? Hebu nipe Galatia 4:26. Sikia, mama yetu mbinguni si Maria. Maria ni mwanamke tu aliyetumiwa na Mungu kumzaa Mwokozi. Na Yesu akienda mbinguni alimwacha Maria hapa duniani, hakuenda na yeye. Kwa hivyo Maria alikufa, na Maria anagojea afufuliwe siku ya mwisho. Na Mariamu hana tofauti na wanawake wengine. Unajua Wakatoliki wanasema Mariamu umebarikiwa kuliko wanawake. Huo ni uongo. Mariamu amebarikiwa katika wanawake, si kuliko wanawake. Wakatoliki wanadanganya ati Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake. No, hata mama yangu amebarikiwa, amezaa mhubiri. Si Mariamu peke yake. Biblia inasema, tutaisoma. Hebu soma andiko hiyo kwanza. Inasemaje?
Inasema bali Yerusalemu wa juu
Ndio. Yerusalemu wa juu ni muungwana.
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Hey. Kumbe mama yetu sisi ni Yerusalemu
Wa juu, wa juu, si Mariamu,
wa, si Mariamu. Kulingana na Biblia ni nani?
Yesu Kristo, Yerusalemu wa juu.
We. Kulingana na Biblia ni Yerusalemu wa juu ambaye ni muungwana na ndiye mama yetu. Wakatoliki wanadanganya, wanasema Mariamu. Si unaona wewe unapoteza muda wako na sadaka yako kupeleka Katoliki bure tu. Unatoa muda wako unaenda tena unatoa sadaka zako, inakuwa wewe unapoteza tu bure. Hama, funga virago, ondoka, aenda katika hiyo katekisimu.
Inaendelea kusema kuiweka picha Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe Maria.
Hey. Hey. Ndio. Uope nani?
Mimi leo nikisema Wakatoliki ni wachawi, unaweza kusema mimi nimewatukana. Lakini kulingana na Biblia, mchawi na mwenye anaomba wafu ni kitu moja. Na ninatoa andiko 18:10 Torati. Kama wewe unaomba mufu na mchawi hakuna tofauti. Na Wakatoliki leo wanamuomba maiti, anaitwaje? Maria. Maria ni maiti, amekufa, hayuko hai. Na kama yuko hai, njooni mtoe. Jua linawaka tena, niko stage Kisumu. Toa nionekane muongo. Toa andiko moja kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mariamu yuko hai. Toa. Hakuna. Yule aliyekufa na akafufuka na anasimama mbele za Mungu kwa ajili yetu ni Yesu, si Maria. Maria hakuna mahali anasimama mbele za Mungu kwa ajili yetu ama mbele za Yesu. Hakuna abadan, hakuna. Na kama iko, njooni mtoe nionekane muongo. Hamna. Msomaji, soma hiyo 18:10.
Mwalimu, inasema hivi, asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala musihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ndio. Ehe. Katika maliza. Maliza. Wala na nani mwingine? Kumbe mchawi na mtu aombaye wafu ni kitu moja.
Kitu moja,
Au akina Legio Maria. Unaona? Au akina Legio Maria na wachawi hakuna tofauti. Ni ukweli, kama wako watokelee. Kama wako watokelezee. Wani proof wrong. Legio Maria kuna wengine wako hapa, sijui kunaitwaje hapa Kisumu hapa. Wako hapa mahali kunaitwa kuna sehemu fulani inaitwa wana picha wanaweka hapo ya Odeto. Wanaomba kupitia Odeto. Na Odeto alikufa, lakini wakadanganywa ati amefufuka. Uongo. Tena walikuwa wamekataa kumuzika. Mpaka askari wakaingilia wakaambiwa zika. Ndio wakachukua usiku wakapeleka Migori. Watu kama hao Biblia inasema si tofauti na wachawi. Ndio unaona hawa Legio, unaweza kufikiria kuna roho wa Mungu anatumia wao. Watakudanganya na roho ambazo zinawaandama, roho za pepo wabaya. Watakufanyia miujiza ya mashetani, ya uchawi kama ile ilifanyika Misri. Ndio wanatumia leo Legio Maria kubabanya watu. Wanatumia nguvu za giza, wanafikiria ni miujiza wamekufanyia. Usiingie kwa Legio ndugu yangu. Legio na kuingia devil worshiper hakuna tofauti. Hakuna tofauti, mimi nakwambia. Hakuna kwa shetani na kwa shetani. Kwa shetani plus kwa shetani ni kwa shetani. Hakuna tofauti. Kwa hivyo wale ndio naona nikawaambia Katoliki inaitwa mama. Iko na watoto, akina Legio ni watoto wa Katoliki. Unaona? Ambao wanafanya ibada ambazo hazikubaliki. Ndio unaona wanabebana na bao badala wabebe Yesu ndani yao, anabeba bao. Ati ni msalaba. Unataka kuniambia ati Biblia inaposema tubebe msalaba ni bao? Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 1:10. Msalaba si bao. Ana hawa watu. Hiyo ni bao tu, lakini tunaposema msalaba nini unahitajika ubebe? Si bao. Ona hawa watu. Soma andiko.
kwa sababu neno la msalaba, neno la msalaba, neno la msalaba kwa wanaopotea
Nini? Bao. Si bao kwao. Nimeona mwingine pale Warejo kuja.
ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu.
Bali ndio ni nani? Ni nguvu ya nani? Kwa hivyo msalaba, tunapoogelea msalaba hatuogelei tunaogelea nguvu ya nani?
Mbao, nguvu ya Mungu.
Alafu watu wengine wanabeba bao. Hiyo ndio maana mimi nakwambia ya kwamba unapokuwa katika sehemu ambazo watu wanafundisha kinyume, Biblia haijasema tupite kwa Mariamu, na hakuna mahali Biblia inasema msikilizeni Mariamu. Hakuna. Biblia inasema hivi, hebu nipe 17:5 Mathayo. Iko clear. Tumsikilize Yesu, si Maria. Lakini leo watu wanakuambia ati Mariamu mama wa Mungu tuombee. Anakuombea akiwa wapi mtu aliyekufa?
Anakuombea akiwa hapo. Yule anafaa kukuombea ni Yesu. Pita kwa Yesu na utafika kwa Mungu. Maria hakuna mahali anahusika katika wokovu wako brother. Hakuna. Na kama iko, prove mimi wrong. Si Biblia iko hapo. Kama ninadanganya, si ukae tu nionyeshe kwamba nadanganya. Inawezekana pia mimi nimekosea. Maana mimi ni mwanadamu. Nionyeshe ninakosea kwa nini? Zile hoja ambazo nasimamisha, njoo vunja. Soma andiko hiyo.
Inasema, nao walipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Ndio. Ndio. Twende. Ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye, msikieni yeye, msikieni yeye.
Wewe tumsikie Mariamu. Kumbe tunafaa kumsikiliza nani?
Yesu Kristo,
Kwa hivyo Mungu anatumia nani?
Yesu Kristo.
Sasa Wakatoliki walitoa Mariamu, aliingilia wapi hapo? Wewe unataka kuniambia Biblia haikujua alizaliwa Maria alizaa Yesu? Ikamwe kwa hakuna andiko lolote linalosema tupite kwa Maria twende kwa Yesu. Hamna. Na kama liko, njooni mtoe. Njooni mtoe kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna andiko linasema tupitie kwa Maria twende kwa Yesu. Hamna. Na kama liko, toa. Sasa soma hiyo katekisimu.
Inasema
Yaani kanisa zingine unaenda, lakini hapo ndio shetani alikuja na kiti na akakaa. Wewe unafikiria huko kanisani, kumbe shetani ndiye anayewaongoza. Nitakupa mic ya.
kuiweka picha Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Twende. Twende. Maliza.
Atakuwa pamoja nawe na kukulinda.
Ndio.
Atakuombea kwa Yesu.
Nani atakuombea kwa Yesu?
Maria,
Akuombea kwa nani?
kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji.
Upewe kila kitu. Haya maneno yanapatikana wapi kwa Biblia, ndugu zangu? Tutafute, hakuna mahali popote inapatikana tunapita kwa Maria ndio twende kwa Yesu. Hakuna. Biblia sema tupite kwa Yesu twende kwa Mungu, hiyo iko. Lakini kupita kwa Maria twende kwa Yesu hakuna. Hiyo ni mapokeo ya Katoliki na ni uongo. Muombezi wetu ni nani? Hebu nipe Warumi 8:34. Huyo ndiye muombezi ambaye Biblia inatambua, lakini hakuna mahali Biblia inatambua Mariamu. Na leo nataka niwaonyeshe kitu moja inayo watu hawaelewi kuhusu Yesu. Unajua kama kuna mtu ambaye ni siri ya Mungu ni Yesu. Kujua Yesu ni bahati. Unaona fikiri ni watu wangapi wanajua Yesu? Watu wanarukaruka tu kwa kanisa, hawajui Yesu ni nani, hawajui. Nataka nikuhakikishe leo, kuna watu wako makanisani miaka yote hawajawahi jua Yesu. Wanafikiri kujua Yesu ni kusema tu Yesu tu Yesu Yesu. Biblia inasema Yesu ni siri ya Mungu, na kuna wale ambaye maalum wamefunuliwa. Kama hujafunuliwa Yesu ni nani, uko kwa hasara kubwa sana. Wewe ni kama Muislamu tu, ni vile huendagi kwa msikiti. Maana kama kuna kitu ambaye Waislamu wana shida naye ni kujua Yesu. Hakuna Muislamu anajua Yesu. Hakuna. Ndio unaona hata Qur'ani yenyewe inamuita Yesu Isa bin Maryam. Unaposikia bin Maryam ni mtoto wa Maryam. Hivi niwaulize nyinyi mko hapa, nani ambaye kitambulisho yake imeandikwa mama? Kwa nini wanaitanisha Yesu na mama? Wewe, kila mtu ambaye ako hapa ana kitambulisho. Yule ambaye ameandikwa kitambulisho yake mama ni yule ambaye amezaliwa na mwanamke aliyeachwa. Ama hiyo mtoto walipata kwa hewa? Hukuzaliwa na hewa. Kuna mwanaume ambaye alizalisha mama yako alafu akahepa. Kwa hivyo hata kama baba yako amekufa, utaitanishwa na jina la baba yako milele. Sasa kwa nini Waislamu leo wanaitanisha Yesu na mama yake, wanamuitanisha na Mariam? Ina maana Waislamu hawajui baba wa Yesu, hawajui. Hawajui. Leo ndio nitawaonyesha baba ya Yesu. Soma andiko hiyo kwanza.
Inasema hivi katika 8:34, ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Mwombezi wetu ni nani? Ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Ndio. Safi. Maliza. Twende. Kumbe yule aliyekufa na ako hai na anatuombea ni nani?
Yesu Kristo.
Si Maria, Si mwingine. Tuna mwombezi mmoja tu, tunapita kwake. Waibrania 7:25. Tunapita kwa Yesu peke yake. Tunapita kwa Yesu peke yake na ndiye mwombezi. Tena Yesu ni mwenye haki. Yesu ni mwenye haki, ndiye mwombezi. Hatuwezi kwenda kwa Muhammad. Muhammad utaenda kwake na amebeba dhambi na agonia. Atakusaidiaje? Muhammad amebeba, kwa mfano leo Muhammad akafufuka leo, afufuke leo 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 leo, akae Kisumu, Muhammad tutakuwa tunampelekea chakula jela. Ni ukweli, ngoja nitakuonyesha matendo yake. Uniambie atakuwa anakaa hapa kufanya nini? Atakuwa jela. Matendo yake nitakuonyesha. Soma hiyo.
Inasema hivi, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
Inasemaje? Naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wale wanamujia Mungu.
wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Ndio. Ako hai siku zote. Kumbe yule ambaye anatuombea na ako hai siku zote ni nani?
Yesu Kristo.
Si Maria. Kwa hivyo wale wameweka Maria hapo, ondoeni, wekeni Yesu. Imekauka hivyo, imekauka hivyo. Yesu ndiye mwombezi. Kwa hivyo Katoliki wanadanganya. Kama uko hapa na wewe ni Mkatoliki na unasema nimedanganya, njoo na usikuje na maneno ya mdomo. Uwe umeandamana na kuthibitisha kwa andiko. Maana hapa tuongelei siasa, hapa tunaongelea mambo ya Mungu. Sasa hiyo ni kitu cha kwanza ambaye kinaonyesha ya kwamba wale ambao wanafuata mafundisho ya Katoliki wako katika hasara. Wako katika hasara. Kwa hivyo kanisa inaweza ikakupoteza wewe, ama dhehebu inaweza ikakupoteza wewe, ama dini inaweza kukupoteza wewe. Unaona fikiri Waislamu wanapotezwa na nani? Si ni dini? Mafundisho ya Uislamu, mafundisho ambayo yanaenda kinyume kabisa na ukweli. Unaona, hebu nipe Qur'ani 4:157. Uniambie tena, Muhammad alikuja kupinga mahali popote panapatikana uzima wa milele. Hapo Pentagon ndiye alikuja akaguza. Alafu leo tukae makanisani tumwachie Muhammad hata Waislamu wasunguke huku wakidanganya watu wakuwe Waislamu. Kisumu msikubali kuwa Waislamu. Siku yenye utatamka tu shahada, hiyo ndio siku ambayo jehanamu itakuwa imekukodolea macho. Huwezi kwenda mbinguni upate ati mtu alitoka kwa msikiti ati yako mbinguni. Uongo, kuna. Usidanganywe na mtu. Kwa sababu mafundisho ambayo yanaaminiwa na msikiti ama na Waislamu ni mafundisho ambayo yanapinga uzima wa milele. Kwa mfano, tuliona wale waaminio Yesu ni mwana wa Mungu wana uzima wa milele. Qur'ani inasema Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Sasa ukiwa msikitini leo, enda kwa msikiti, uende tu kwa msikiti useme Yesu ni mwana wa Mungu, uone kama hawatakupiga. Mimi nakupa tu nafasi, enda tu kwa msikiti, usiende bahari. Enda kwa msikiti utoe kiatu kama vile wanatoa, utawadhe kama vile wanatawadha. Ukifika kwa msikiti useme Jesus is the Son of God, utagogwa. Wacha nikwambie kwa nini utagogwa. Nichukulie ukweli mwaminifu, nikuonyeshe kwa nini utagogwa ukisema hivyo. Nichukulie ukweli mwaminifu, kitabu cha 3 na cha 4, ukurasa wa 80. Nikuonyeshe kwa nini ukisema Yesu ni mwana. Ama ufanye hivi, uchukue spika kama hizi, uende pale mpakani wa Kenya na Somali, uende usiseme kitu kingine. Ukifika hapo uhakishe spika, useme Yesu ni mwana wa Mungu. Ukirudi kama hauko kwa jeneza uniulize. Soma tuone ni nini, ni shida ni nini kusema.
Inasema waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto
Hey, wale waliosema Mungu ana mtoto hata ni nani?
ni Wakristo, ni Wakristo.
Ehe.
Wanasema kuwa Nabii Isa ni mwana wa Mungu.
Ndio. Safi.
Neno hili
Neno hili la kusema Yesu ni mwana wa Mungu
ni tusi kubwa sana kwa Mola,
ni tusi kubwa sana kwa nani?
kwa Mola.
Ehe.
Basi wote hao waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo na waliomtukana Mwenyezi Mungu wataona siku ya Kiyama moto wa Jahannam.
Ndio. Hey. Hey. Waliomtukana nani? Hey. Nini? Kwa hivyo Waislamu wanasema sisi tutaona nini?
Moto.
Tumetukana nani?
Mungu, mwana wa Mungu
Kusema Yesu ni nani? Kwa hivyo kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni kutukana Mungu wa nani?
wa Waislamu.
Waona fikiri zarudi salama?
Utaenda kwa msikiti utukane Mungu wa Waislamu urudi salama. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Muislamu ni kutukana Mungu. Hiyo nafikiri umeelewa. Umeelewa. Lakini kulingana na Biblia, kusema Yesu mwana wa Mungu maana yake nini? Msomaji, hebu nipe 4:9.
Mwalimu,
Kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana. Sasa hiyo ni Biblia, si Korani. Ukisema tu Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Waislamu ni matusi. Lakini ukisema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Wakristo ama kwa Biblia, maana yake nini? Soma hiyo tusikie.
inasema hivi katika 4:9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu,
Ehe. Ndio. Pendo la Mungu lilionekana kwetu.
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee
Ehe. Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni.
ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Kumbe Mungu alimtuma mwana ulimwenguni tupate uzima kwa, lakini kwa Waislamu ni nini?
Kwa yeye. Ni matusi.
Lakini kwetu ni uzima wa Unaona?
Wa milele.
Ndio nikakwambia Muislamu kuona mbingu haiwezekani. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo unadanganyana Waislamu wataenda mbinguni, hiyo kwanza uambie unawadanganya. Na ile mbingu Waislamu wanaenda, sisi hatukanyagi. Maana Waislamu wako na mahali wanaita peponi. Wanasema inaitwa Janna Firdaus. Inafananaje? Hebu nichukulie kitabu kiko hapo kinaitwa Raha ya Peponi.
Raha ya Peponi.
Raha ya Peponi. Niwaonyeshe pepo ya Waislamu ambaye wakisali mara 5 wataenda peponi. Aha. Wakienda wafunge saumu wataenda peponi. Lakini hiyo pepo ya Waislamu bara, mimi nikienda hiyo na hama. Unajua hapa duniani kama kuna kitu ambaye ni balaa ni mwanaume. Hawa wanaume vile unaona hapa, hawa. Alioa bibi yake akamwandika honey, sweetie. Wakaenda eda akabadilisha akamwandika mama watoto. Akaenda eda akabadilisha ameandika sumbua. Wakipata gari kama hii, mke na bwana na mke wakiongea, wakiingia tu hili watanyamaza mpaka mahali ya kushuka. Lakini wacha huyo mwanaume akae na msichana mwingine hapo, para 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 mpaka wapige. Kwa nini bibi yako na mmekaa na yeye, kwa nini msiongee hiyo story mkiongea na yule mwanadamu mwingine? Unaona, watu wengi wamekosa kuelewa ya kwamba katika ndoa kuna kitu ambacho Mungu ameweka pale ambaye ni raha tu, lakini shetani ameharibu. Sasa hivyo hivyo wewe umehangaika hivyo na huyo mke wako huyo, na umehangaika naye. Waislamu wanagojea wakienda peponi wapewe wanawake kama hao 72. Umeshindwa na moja, unangoja 72. Wanawake 72 ndio Waislamu wanaahidiwa na hara. Wakifunga saumu, wasali mara 5 kwa siku, wakifika kwa ara watapewa wanawake 72 ambaye wako na macho kubwa kama mayai ya buni. Hebu soma tuone nini kitafanyika huko.
Inasema,
Sikiliza hiyo kitabu.
Mtu mmoja.
Unajua hii ni maneno ya vitabu. Hapa usiniingize hapo. Maneno yatakayosomwa hapo ni ya Waislamu wameandika wao. Mimi sihusiki. Kwa hiyo isisomwe halafu niingize hapo. Ikisomwa useme ni ya Waislamu, sio yangu. Maana kitabu nimenunua kwao, mimi ni kusoma tu kile kimeandikwa. Soma.
Inasema Mtu atapewa nguvu za watu 100.
Hey. Yaani Waislamu wakifika peponi watapewa nguvu za watu 100.
Katika unywaji,
Yaani mtu mmoja anakunywa kama watu 100.
Ulaji,
Akisema ni kukula anakula kama watu 100.
Na uingiliaji.
Na kuingiliana, akiingilia anaigilia kama watu 100.
Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi.
Ehe.
Mume atamwingilia mke wake.
Mume Kumbe huko peponi mume ataingilia nani?
Mke wake.
Ehe.
Kama alivyokuwa akimwingilia huku duniani.
Kwa hivyo hakuna tofauti. Ukifika kwa pepo ya Waislamu, mke atamuingilia, mume atamuingilia mke wake kama vile alikuwa anamuingilia hapa duniani. Ehe.
Lakini peponi ni kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni miaka 80 ya huko akhera.
Miaka 80 ya huko Ehe.
Akhera.
Bila kufika kileleni.
Twende.
Ifahamike, siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani.
Hey. Hey. Safi.
Kwa hesabu ya huku duniani, hiyo ni miaka milioni 28.
Hey. Yaani miaka milioni 28 uko na mke
Uko na mke umoja 8.
miaka milioni 28 na umegojewa na wengine 71. Kwa hiyo hizo ni hadithi za Abu Nuwas hizo. Yesu anasemaje? Hebu nipe 29, 22, 29 hadi 30 Mathayo. Yesu naye anasema katika kiama hakuna kuoa wala kuolewa, watu watakuwa kama malaika mbinguni. Muhammad na abiria hawa watu wanawake. Alafu wewe unakuja unaniambia ati kuna mbinguni. Hawa watu wanaenda mbinguni gani? Kama ni Muislamu piduka, kuja ubatizwe hata kama ni usiku. Soma hiyo, ehe.
Inasema
Ndio.
mwalimu, katika Taurati ni amri ipi iliyokuu?
Hey. Ndio. Mathayo 22:29.
22:29 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Hey. Ehe. Akawaambiaje? Kwa kuwa maliza. Twende.
Kwa maana katika kiama hawaowi wala kuolewa, bali huwa kama malaika mbinguni.
Hey. Katika kiama ya wafu hawaoi. Maliza. Hey. Na Waislamu?
Wanaenda oa.
Hey. Ndugu yangu unaweza kutusaidia hapo? Mtaoa. Usiende kama ni Muislamu kweli. Hebu mwekee kiti hapo na msalimie. Kama ni Muislamu kweli ibuka hapo. Unajua ukipata mambo ya Allah yakizungumzwa, unahitajika kusimamisha yako kwa ajili ya dini. Ukiacha hapa tukiongea mambo ya Allah kulingana na hadithi ya Mtume sahihi, wewe ni motoni, hakuna lingine.
Amelaaniwa
Amelaaniwa. Maana umeacha mambo ya dini.
ya dini.
Akaribia pale tumsalimie. Karibu tu hapo tukusalimie. Usiseme uko na haraka, tutakuachia tu haraka haraka. Amekataa. Sina kwambia watu hawana kitu. Wanafikiri uongo. Hawana. Anafikiri kama alikuwa na kitu angetoka. Angekaa. Hawana, hawana, hawana. Sasa nirudie gani? 22:29 hadi 30 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi,
Inasemaje?
inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko.
Akawaambiaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Mmepotea wala maliza.
Kwa maana katika kiama ya wafu hawaowi wala kuolewa, bali huwa kama malaika mbinguni.
Katika kiama ya wafu hawaoi wala kuolewa. Bas, kwa hivyo watu huwa kama malaika wapi?
Mbinguni.
Watu wakose. Alafu hebu nipe 47:15 Qur'ani.
47:15
47:15 Qur'ani.
Inasema hivi,
Tena nawabiria hata huko wakienda watakuwa wanachota maziwa. Ati kuna mito ya maziwa. Alafu hata watakuwa wanachota ulevi. Yaani unaenda huko kulewa. Hii pepo ya Waislamu balaa. Soma hiyo,
inasema hivi katika 47:15, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema mfano wa pepo
Inasemaje? Mfano wa paradise.
walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Waha. Safi. Ndio. Ya. Kumbe watakuwa wanachota nini?
Ulevi.
Yaani unaenda paradise kwa walevi. Alafu nadai ati huko kwa Mungu. Hiyo mimi nataka niwaambie, kama wewe ni Muislamu, piduka mchana, wachana na dini hiyo, maana hiyo ni dini ambaye inapingana na ukweli wa Mungu. Ndio naona wanasema ati Yesu man badala. Hebu nisaidie 457 Qur'ani. Wanasema wamakataluhu wamaswarabuhu walakini subiharahu. Ati Yesu hakufa. Wanafikiri, hebu enda Muislamu Yesu alikufa, usikie vile atakwambia. Ati Yesu alikufa na akafufuka. Wanasema hakufa wala hakufufuka. Ati alinyanyuliwa hivyo hivyo mzima, akaenda kwa Allah.
Na atarudi tena aoe. Yaani tukigojea Yesu akuje kwa wokovu, Waislamu wanamgojea akuje aoe. Tunagojea Yesu kwa ajili ya wokovu wetu. Waislamu wanamgojea akuje aoe, amuue Dajjali. Hebu soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
Twende. Hali wala bali Bas, hiyo ndio kile ambacho wanasema ni mtu mwingine alisulubiwa, si Yesu. Ati msalabani ni mtu mwingine alisulubiwa, si Yesu. Kwa hivyo Uislamu ni uongo. Haya, mpe huyo tusikie na swali gani? Oh, uko sawa eh? Kwa hivyo hii mada ya leo ambayo nataka nizungumzie na nikimaliza tunafuganya vitu tunaondoka. Sijui ni saa ngapi hapo? Maana saa 11 tunamaliza. Basi muda upo. Sasa nataka hili ulisikilize vizuri Mkristo. Nataka niweze kuzungumzia namna ambavyo Mungu ndani ya Biblia ameweka mikakati na wanadamu wakavunja. Baada ya kuvunja mikakati ambayo Mungu aliweka, laana ya Mungu ikawala. Na ninataka leo turudi katika zamani zamani kwa wale mababu wa zamani. Wale mababu wa zamani walikuwa wanamwabudu Mungu na walikuwa hawajasoma, lakini kama wangeomba maombi yao yalikuwa yanajibiwa, kwa sababu Mungu alikuwa anawaongoza katika dhamiri zao. Lakini saa hii wakati watu wamesoma na wanaweza wakasoma Biblia, ndio wamekuwa wenye kupiga Mungu na wanasoma. Lakini wale wa zamani hawakumpinga Mungu, maana Mungu aliwaongoza katika dhamiri zao. Ndio unaona walikuwa wanakaa maisha marefu. Ulikuwa unaona watu wanakaa miaka 100, miaka 120, miaka 130. Saa hii watu hawafikishi hata miaka 100. Mtu akifikisha miaka 100 watu wanaona kama amekaa miaka mingi. Lakini kumbuka katika Biblia, wacha hata Biblia, wale wazee wetu wa zamani walikaa miaka zaidi ya 100 kwa sababu Mungu alikuwa anawapenda, sababu hawakufanya vitu ambavyo ni vitu za unajisi. Lakini saa hii tukienda katika mochari ya Kisumu, mochari, tuambie mtu wa mochari atufungulie mochari, utapata mochari Kisumu amelala kijana ako na miaka 30, amelala mochari. Amelala mama ako na miaka 20, msichana. Yaani watu wadogo wamelala mochari. Watu hawa hawa wa Kisumu wakienda kuzika hao, wanaenda wanasema Mungu amewachukua wao. Sasa mimi ile kitu ambaye sijaelewa, Mungu anawezaje kuchukua mama ambaye hata hajamaliza kulea watoto? Mungu anachukuaje baba ya mtoto ambaye mtoto hata kiatu hana, alafu Mungu amechukua baba yake? Unaona inaingia kwa akili? Huyo mtoto ukimwambia Mungu amechukua baba yako, huyo mtoto atampenda Mungu ama ataona Mungu akiwa gaidi? Wewe mtu anawezaje kuja kukuchukulia baba yako uliyekuwa unagojea akuletee chakula jioni, alafu unakuja na bio fulani ndiye alichukua yeye? Utapenda huyo mtu? Sasa unakujaje unasema Mungu alichukua hawa watu? Mimi nataka kwanza nisome Biblia nione Mungu ameweka miaka ngapi wanadamu wataishi, ndio tuangalie hiyo miaka kama utakuwa umemaliza kulea. Hebu nisaidie 90 mstari wa 10 Zaburi.
Inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
Inasemaje? Siku za miaka yetu ni miaka 70. Unaona? Kwa hivyo Mungu ameweka miaka. Wewe unahitajika uishi miaka 70 and above. Kwa hivyo tukiona mtu ambaye ana miaka 80, ana miaka 90, huyo tunaweza kusema Mungu anapenda yeye akamuongezea nyongeza ya miaka. Lakini yule mtu ambaye amekufa chini ya miaka 70 kuteremka chini, hapo usimuhusishe Mungu hapo. Sasa unamuhusishaje Mungu hapo na Mungu ameshasema hapo 70 and above?
Sasa wale ambaye ni wahusika wa vifo vya saa hii, ni wewe mwenyewe ndiye muhusika mkubwa. Wewe unajua saa hii kuna watu ambao wako kaburini, lakini wakifufuliwa hapo watafufuliwa wakiwa wauaji, na sio mtu waliua, walijiua wao. Kulingana na Mungu anajua walijiua, hawakujinyonga. Nitakuonyesha walijiuaje. Hata wewe saa hii inawezekana saa hii wewe ni wewe unajipangia kifo yako ya miaka 20 inayokuja, unapanga saa hii wewe unaniangalia wewe, tuko na wewe hapa. Inawezekana saa hii unapanga kifo chako miaka 20 inayokuja, unapanga wewe mwenyewe. Kwa hivyo siku yenye utaingia kaburini utakuwa wewe mwenyewe ndio umejiua. Alafu unakuja kusema Mungu amechukua. Si ni wewe umejiua? Sasa Mungu anasema, hebu nipe 65:20 kitabu cha Isaya. Kuna vitu ambavyo lazima wanadamu wakubali na warekebishe. Wakisharekebisha watalea watoto wao, watoto wa watoto wao, lakini kama hamtarekebisha, ona fikiri kuna mtu saa hii anavuta sigara hata anangojea akae miaka 100. Na karatasi yenyewe ya sigara inaandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Unangojea uvute hiyo sigara alafu ukae miaka 100. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi 65:20.
Ndio.
Biblia inasema hivi, hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Nani? Safi. Maliza. Mwenye na huyo ni mtoto na atakufa mwenye umri wa miaka ngapi?
Mtoto miaka 100.
Unaona, kama watu wangekaa wafuate sheria za Mungu na maagizo ya Mungu, mazishi ya mtoto yangekuwa ya mtoto wa miaka 100. Wewe unafikiri mtu mzima angekaa miaka ngapi? Na hiyo ni Biblia. Na Mungu anasema hana kigeugeu. Kwa hivyo kile kinasababisha watu waende kaburini wakiwa hawajafikisha miaka hii, ni Mungu anahusika ama ni watu wenyewe wanahusika? Methali 10:27.
10:27. Kumcha Bwana,
Unafikiri Samson wakati ambapo alinyolewa nywele yake, isipokuwa ni yeye alielezea mahali nguvu zake ziko, angenyolewa na nani? Kwa hivyo muhusika mkubwa wa Samson shida zake ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema mahali nguvu zake ziko. Na saa hii yale magonjwa saa hii, wale watu ambaye saa hii mnachanga pesa, sijui ako na kansa, sijui ako na nini, hiyo kansa si mtu mwingine ameleta, ni yeye. Hiyo kansa ni yeye mwenyewe ameleta. Ngoja nakuonyesha, soma andiko.
kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Ndio. Kumcha Mungu kunaongeza nguvu za mtu,
bali miaka yao wasio haki
bali miaka yao wasio haki. Kwa hivyo watu wakimcha Mungu wanaongezewa nini?
itapunguzwa. Siku.
Na watu ambao si wenye haki wanadhulumu wenzao, wanafanya vitu za kiajabu ajabu, wanapunguziwa nini?
Siku.
Hey, unafikiri kuna mtu alikuja hapa Kisumu akaacha mama yake akilia, alafu anangojea akae miaka 100? Na uliacha mama yako akilia mpaka saa hii analia juu yako, na wewe uko hapa Kisumu unangojea ukae miaka 100? Ukae miaka kwanza, wacha nikwambie, wengine wanangojea wazazi wafe ndio wapate gari kama hizi, wanaenda kuzika wao. Lakini wakati mzazi wako wako hai, wewe uko unaladarada tu hapa Kisumu, na mama yako wako nyumbani anahangaika. Hauna muda hata wa kwenda kuona yeye, hauna muda hata wa kwenda kuzungumza na yeye, angalau kile kiko ndani yake kitoke akiwa hai. Ndugu yangu, acha nikwambie, mama yako akiingia kaburini, na wewe utafuata nyuma yake, na hautakuwa mtu ambaye atakusamehea. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Kutoka 20:12. Ndio naona amri hiyo ya tano hiyo imepeleka watu kaburini vile hujaiona. Amri hiyo ya tano hiyo peke yake, vijana ambaye tumezika, hiyo amri imepeleka wao kaburini. Maana Mungu alisema. Hebu soma tusikie.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Nani? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziweze kuwa nyingi.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Hey, wewe unataka kuniambia opposite ya hiyo ni nini?
Zitakuwa ndogo sipo.
Ni kukufa, utakufa mapema. Kwa sababu yule aliyekuzaa hata huna haja naye.
Ndugu yangu, acha nikuambie, usiende kwa maziko ya mama yako akifa tu. Anza kwenda kwa mama yako saa hii yako hai. Kama ako na jambo juu yako akusamehee. Akiingia kaburini asiingie na jambo lolote. Maana akiingia kaburini na bado hana jambo lolote, wewe unafikiri utasamehewa na nani? Na ako kaburini? Utaenda kuongea hapo kwa kaburi? Ndugu yangu, mwishowe wewe utafuata. Unafikiri utafuata na nini? Mambo yatakuandama, magonjwa yatakuandama. Lakini kama baba yako ama wazazi wako watakuachia baraka, ndugu yangu, utakaa maisha mazuri yenye furaha. Ndio unaona watu, unapata ya kwamba mtu ana pesa na hana furaha, maana kuna laana zinaandama yeye. Na Mungu ameweka amri hiyo, anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kuwa nyingi. Biblia inasema yule ambaye anamtii Mungu siku zake zinaongezwa, wale ambao hawamtii Mungu siku zao zinapunguzwa. Sasa unafikiri saa hii watu wanakufa hivyo kwa sababu ya kumtii Mungu? Angalia makanisa ni mengi, lakini saa hii watu wanakufa ovyo ovyo. Siku nyingine gari ilitoka Nairobi mahali kunaitwa Machakos, ilikuwa inaenda Kakamega maziko. Gari kama hii basi, walikuwa ndani wamebeba soda, walikuwa wamebeba vitu, walikuwa wanaenda kuzika mtu, walikuwa wanaenda kuzika watu Kakamega. Unaona pale Rodiani, hiyo barabara ya kuingia hiyo ndio kuja utokelezee na hapa chini. Hiyo gari ilianguka, hawa watu wote walikuwa wanaenda kuzika, wote walikufa. Mimi nilikuwa natoka hapa Kisumu, nilipata kama wamefunikwa na blanketi na vitu zao barabarani, wametapakaa. Sasa wewe nikuulize swali, ni Mungu amesababisha hiyo ajali? Ni Mungu amesababisha? Alafu uende kuzika hawa watu useme ya kwamba Mungu aliwapenda akawachukua? Lakini kuna kile ambaye kinasababisha vifo kama hivi, ni kwa sababu watu wamefanyaje? Sikiliza, na utapata ya kwamba Mungu anasema wakati watu kama hawa wanakufa, yeye anacheka. Ngoja nikuonyeshe, nipe Methali 1:23 hadi 27.
Inasema,
Kama wewe hautataka vifo kama hivyo, kuna vitu natakikana urekebishe sasa hivi. Si ati ya kwamba ukatae kurekebisha alafu nataka vizuri. Hii Kenya hii inafika wakati wa uchaguzi watu wanapagawa. Unapata mtu amechukua panga amekata mwingine ameua. Wewe unafikiri unaongozwa na nini? Kama unaweza chukua panga ukate mwingine uue, uende ukate mwingine uue, uende ukate mwingine uue. Unafikiri uko bure? Soma andiko hiyo.
Inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Inasemaje? Sasa hapa inaanza kwanza, inasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
Sasa Mungu anaanza kusema kwa nini nimeita nanyi mkakataa,
nimenyoosha mkono wangu
nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu.
asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Lakini kazi ambayo mnafanya ni kubadilisha shauri langu,
wala hamkutaka maonyo yangu.
na hamtaki maonyo. Mumebadilisha na maonyo hamtaki.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitacheka siku ya msiba wenu, nitacheka siku ya msiba wenu.
Ndio. Nitafanyaje? Ata nitafanyaje? Nani huyo anacheka?
Mungu, watu wanapokufa
Wakati gani? Wakati wa msiba wenu mimi nafanyaje?
nitacheka, nitadhihaki hofu yenu
Endelea. Nitadhihaki hofu yenu kama
ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
ndio zitakapo ndio maliza
Watanitafuta kwa bidii, wasinione.
ndio. Unaona kwa sababu gani wamebadilisha hiyo peke yake? Kubadilisha tu imesababisha hiyo. Wamebadilisha na hawataki maonyo. Wamebadilisha na hawataki maonyo. Mimi nami Mungu nitacheka siku ya msiba wenu, na wakati hofu ifikapo mtaniita na sitaitika. Wachungaji wana korona ilipokuja walianza korona tunaiteketeza, tunateketeza. Tumekaa na korona miaka 2 hawajateketeza bado. Ukisikiliza asubuhi ya mapema, mhubiri huku anaomba, mwingine huku anaomba, mwingine huku anaomba, mwingine huku anaomba, lakini vile wanavyoomba hivyo Ndio bado tuko na shida nyingi kuliko hata wakati hawaombi. Unafikiri kuna nini hapo? Kuna jambo ambalo limezuia na wahusika wakubwa wa hii. Wacha nikwambie, wacha na hawa chokora hawa wanavuta gamu hawa. Unaona hawa? Hawa, wacha nikwambie, siku yao ya kuokoka ni hii. Na ndio naona biguni utaenda, wale watafika biguni watashangaa. Maana wale mlidhania wataenda, hawataenda. Wale mlidhania hawaendi ndio mtakuta wako huku. Hebu nisaidie. Hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 21:30.
21:30, kitabu ni cha Mathayo.
Hii shida yote imetukumba, wachaneni na hawa watu. Ati makahaba, sijui watu wa kuvuta bangi, sijui watu wa nini. Hawa watu, wacha nikwambie, kama kuna kitu moja Mungu alimpendea Daudi. Daudi alipendewa na Mungu kitu moja tu. Hata kama alikuwa anapatikana amefanya dhambi, hakuikataa. Alikuwa anaikubali tu mara moja, na Mungu anaiondoa, anamsamehea. Anasema nisamehe upumbavu wangu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda ni mdhambi ambaye hafichi dhambi yake. Wachana watu wa kuficha dhambi huko. Kama kuna watu hatari ni watu wa dini. Wewe unafikiri kama tungekuwa tunahubiri hawa watu waache gamu, unafikiri tungekaa kwa hii dunia tukifanya nini? Hii kazi tungemaliza kitambo. Ile kazi ambayo imetuweka hapa ni watu wa dini. Na wale ambao wanafanya dunia yetu ikose amani ni watu wa dini. Vifo ambavyo vinaendelea saa hii ni watu wa dini, sababu wao wamebadilisha mambo ya Mungu. Unafikiri kuna mtu ambaye, unafikiri kahaba, sijui kahaba hapa na Kisumu wako hapa. Unafikiri makahaba wa hapa Kisumu walibadilisha andiko gani kwa Biblia? Wewe unafikiri ukienda hapo wanafanyia ukahaba wao? Wewe unafikiri utawaambia ukahaba ni dhambi wakatae? Hata saa hii vile wanaendelea na ukahaba wao, wanajua ukahaba wao ni dhambi. Wewe unafikiri kuna mtu ambaye saa hii anavuta bangi hajui anafanya baya? Hata hawa wanavuta ngamu. Wanafikiri hata wanafanya mzuri wakivuta hiyo bangi, gamu hii. Kuna mmoja amenikuta hapo, tumeongea na yeye. Anajuta, ananiambia hata hii kitu nitaachaje? Wewe unafikiri hapo nani anatakikana aingilie hapo? Unafikiri ni yeye? Hapo yule ambaye anatakikana kufanya kazi hiyo ni Mungu mwenyewe, ndiye ana uwezo hiyo. Kwa sababu yeye anashakubali hii kitu ni mbaya, Mungu saidia mimi. Lakini watu wa dini dhambi yao wamebatiza jina, wameweka kachumbari na roiko, hawataki makosa yao itwe makosa. Ukiita makosa yao makosa wanakupiga. Unafikiri kuna mtu ambaye ameandikwa kwa hii Biblia ameuawa na mtu wa ngamu? Wale watu wote wameuawa ndani ya Biblia, wahubiri wa Injili waliuawa na watu wa dini. Hata saa hii kama kuna watu hatari ni watu wa dini, maana wamebadilisha na hawataki maonyo. Onya watu wa dini ujue jela inaingiliwa mlango gani. Msomaji, soma andiko hiyo inasemaje?
Mwalimu, inasema, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, ndio kati ya hao wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Wakamwambiaje? Ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Yesu akawaambiaje? Amini amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba ndio
watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
maliza. Safi, ndio na nani? Ndio.
Nyinyi hata mlipoona hamkutubu baadaye.
Kumbe waliotubu ni nani na nani?
Watoza ushuru na makahaba
Lakini watu wa dini hawakufanyaje? Wewe unafikiri saa hii akina nani watatubu haraka kati ya watu wa dini na watoza ushuru na makahaba?
hawakutubu.
Makahaba watatubu haraka kuliko watu wa dini. Ukitaka kujua kuhubiri ni gumu, ili ambaye Yesu anasema yoyote ambaye anataka kunifuata ajikane nafsi yake, Hakuna mtu ambaye atanifuata mimi anayependa nafsi yake ananistahili. Kwa hivyo wewe kama unataka kufuata Yesu, uwe mhubiri wa Yesu, lazima kwanza uwe tayari kufa. Sasa swali, uko tayari kufa uwawe na nani? Wewe unangojea uorie uwawe na nani? Akisema tubu, repent and holiness. Wewe unangojea uwawe na nani na hiyo? Wewe kusema repentance and holiness, utauawa na nani? Kwa kuambia watu tubuni, repent, utauawa na nani? Wewe unafikiri Kanyari atauawa na nani? Kuambia watu pata mbegu ya 310 atauawa na nani? Hakuna mtu ataua Kanyari. Kwa sababu Kanyari kile anasema, yeye anasema kitu ambaye hakina madhara yoyote kwa wasikilizaji. Lakini leo ukitaka kuuawa, ya kwanza nimekuambia ni gani? Enda mahali kuna Waislamu wengi, uwaambie Yesu ni mwana wa Mungu, ujue mtu anakufagaje. Sikutumi bali. Unaona hapa Mumias, hapa Mumias. Yule ndugu aliyenihubiria wa kwanza mimi, nilikuwa nauza viatu Kitale, Kamukunji. Nilikuwa mimi hata sijui A wala B. Mimi ni watu tu walikuja kama vile nimekuja hapa nikasikiliza. Yule ndugu aliyekuwa hapo anaitwa Nelson Mureithi. Najua hata hapa Kisumu amefanya mikutano mingi ya muhadhara. Na kuambia wakati alipoenda hapo Mumias akasema Yesu ni mwana wa Mungu. Alikuwa anapelekwa hospitali moja iko Eldoret, alikaa wiki mbili bila kuongea, maana alikuwa amedungwa visu kila mahali. Unafikiri walikuwa kama Geda Mureithi aende aseme makahaba wa Mumias wacheni ukahaba, walevi wa Mumias wacheni pombe, angepigwa na nani? Unafikiri walevi wangempiga? Si saa hii hata vile tunakuja tuhubiri hapa. Wewe unaona hawa watu kama wanataka bali hawa wagamu wanakaa tu hapa ili hawa. Kwa hivyo hawajawahi kutuinukia, hata wanatuinukia watupige. Lakini kama kuna watu ambao wana machungu, ni watu ambao tunakosoa imani zao kwa hoja. Unafikiri kama hapa ingekuwa ni Islamic territory, unafikiri mahubiri ambayo tumehubiri hapa kuhusu Islam, unafikiri sasa tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi kama ingekuwa Islamic territory? Tungekuwa saa hii tuko mochari. Tumeuawa. Tumeuawa kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Sasa leo kuna ndugu zangu ambao leo nimekuwa mimi nikiwa kwao, wanaitwa Waadventista wa Sabato. Mimi nimehubiri kwa Waadventista wa Sabato kwa muda mrefu, na pia nimehubiria watu wengi nikiwaambia edeni huko. Lakini baada ya mimi kuendelea, Mungu kunifunulia mengi, nikakuta kumbe wale viongozi wanaongoza wa Sabato kule juu wanakaa meza moja na Pope na wanaleta mafundisho ya uongo tena kwa SDA. Nafikiri mimi nitaendelea kubaki hapo. Sasa mimi ninapoendelea kusema hiyo makosa na hawana hoja ya kupinga makosa hayo, maana ni kweli iko. Sasa saa hii wa SDA wengi ni wale ambao wameamua vita na mimi. Kwa nini? Kwa sababu hawataki makosa yao iitwe makosa. Wakatoliki hawataki makosa yao iitwe makosa. Legio Maria haitaki makosa yao iitwe makosa. Wa Legio Maria wanataka uambie wako sawa. SDA uambie wako sawa. Wakatoliki uambie wako sawa. Hiyo sasa mtabaki salama. Lakini kama hawa watu wa dini watakubali kurekebisha vitu ambavyo wamebadilisha, ndugu yangu, hata hii Kenya tukipiga kura hatuhitaji kwenda ati tuende tukapigiwe ati tukamwagiwe mafuta barabara ati ndio kuwe na amani baada ya kupiga kura. Kwani kuna mtu hapa wazimu ati saa wakati kutapigwa kura ndio utakuwa na umepagawa? Si kila mtu hapa ana akili zake. Hata kupigwe kura ama kukose kupigwa, si una akili zako? Kwa nini wakati wa kura hiyo ikifika ndio watu wanapagawa? Kwa sababu kuna nguvu nyingine ya shetani inafanya kazi. Hiyo ndio maana ukiwauliza wanasema hapana, mimi hata ni shetani tu aliniingia sijui vitu gani. Unaona eh? Sasa ile kitu, hebu nipe Nyakati wa Pili 7:14. Biblia iko clear, inasema watu wangu wakijinyenyekeza, waache njia zao baya, mimi nitaiponya nchi yao na nitawaponya wao na nitawasamehe dhambi zao. Kwa hivyo nini kinaanza? Ni watu kukataa makosa na kuachana na njia zao mbaya na kuacha mafundisho ya uongo. Haya mengine yanakuja automatic.
Wanakunywa pombe.
Na wacha nikuambie, unajua nyinyi mnafikiria ati saa hii tarehe 8 ni Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Wa 8. Tarehe 9 mwezi wa 8. Unajua mnafikiria ati Mungu wako hapo. Wacha nikuambie hapo Mungu hayuko hapo. Msifikiri ati mnaenda ati mpige magoti ati Mungu awachagulie kiongozi. Hapo Mungu hayuko. Mimi nakwambia ukweli. Inatosha, inatosha, tuache. Iko sawa, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hiyo lazima itatolewa huko chini ndio ikae vizuri. Mungu akubariki. Sasa kama wewe unadhani ya kwamba ati vile mtaenda kupiga kura ati Mungu wako hapo anawachagulia kiongozi, hiyo futa kwa akili yako. Mungu hapo hayuko. Yule ambaye atakuwa hapo tu ni shetani, ndiye mtakuwa na yeye hapo. Si uongo, ndio nikawaambia shetani ako na mtu wake. Si niliwaonyesha hapa? Nikamuonyesha spokesman of the devil ambaye ndiye anachagua wale wanakao tawala duniani, niye ako na mamlaka juu yao. Ndio unaona akina wakati Uhuru alichaguliwa hapa, si alikuwa anapiga magoti wakiwa na Ruto wasiende Hague. Wanafikiri walikuwa wanaogopa nini Hague? Hague kuna kiongozi ambaye ndiye mtawala wa dunia hii, na ndio nikawaambia hivi, hata hii Kenya hii vile mnaenda kupanga laini, msifikiri mnaenda kupanga laini mchague kiongozi. Kiongozi wa Kenya saa hii anajulikana. Na wacha nikwambie vile utajua amejulikana. Unaona ile kitu inarusha maji. Si unaona wakati mnaandamana nini na wafuataka? Si kuna kigari kinarusha maji hivi. Mahali utaona hiyo kigari kimeenda, ujue hawa watu ndio opposition. Kama utaona hiyo kigari hapa, maana hiyo kigari kinakuja kabla hata mjachaguana. Si kinakuja Kisumu kabla. Uangalie mahali utaona hiyo kigari kimeenda, ujue hapo hakuna kiongozi atatoka hapo. Kwa hivyo kiongozi mpaka saa hii anajulikana. Na mimi nataka nikwambie, nikuibie siri. Kama kuna mtu umewahi kuona wamepanda ndege na Uhuru wakaenda, wakatoka Kenya wakaenda, huyo ndiye atakuwa rais wa hii Kenya. Kama umewahi kuona mtu saa hii Uhuru akiwa rais, wakapanda na mtu ndege wakaenda, huyo mtu ndiye atakuwa rais. Wengine watarusha mawe wiki hii wasikie njaa, waende wakatafuta chakula. Wewe umewahi na watu, wacha nikwambie, kuna wale watu ambao wanatawala dunia hii. Sasa kutoka kwake wamebadilisha mambo ya Mungu. Sasa Mungu anasema watu wakikubali kuacha njia zao. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi. Inasema nikizifunga mbingu,
Ndio. 7:14 Nyakati wa Pili.
ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao
ndio nini? Na kuwasamehe nini? Na kuponya.
na kuiponya nchi yao.
Basi hiyo tu ndio dawa inaweza kupewa Kenya hii ama mahali popote. Hiyo tu ndio dawa. Watu warudi katika ukweli. Hiyo nchi itakaa na amani, hiyo nchi itakuwa na furaha, itakuwa na chakula. Lakini nchi yoyote yenye inaongozwa na viongozi wa dini wenye wanadanganya, usigojee hiyo vitu. Labda ile kitu tunaweza omba ni kusema Yesu kuja ili kila mtu apate alipwe mshahara wake. Hiyo tu ndio maombi. Maana watu wamemkataa Mungu. Wacha nikuambie.
Wanaendelea kukunywa.
Iko hivi. Shetani yeye kazi yake ni kubadilisha. Ni kubadilisha ama kubomoa ama kuharibu. Kwa hivyo watu wa Mungu hawawezi kuungana na shetani kubomoa na kuharibu. Shetani akibomoa, sisi tunaenda kujenga, si kusaidia yeye kubomoa. Sasa wacha tuangalie. Mimi nataka, hebu nisaidie 58:12 Isaya. Sasa tuingie kwa mambo kadhaa yenye yamesababisha dunia hii kupata laana ya Mungu.
Na kile ambaye kitaweza kuondoa hiyo laana. Nimekuambia kwanza, wewe kama ni kijana ama nani, lakini nyumbani hakuna uhusiano wako na wazazi, enda nyumbani ukatafute huko, ndio baraka zako ziko. Kama uko hapa Kisumu na unajua kabisa kabisa wazazi wako wako hai, lakini hamuna maelewano, enda. Alafu kitu kingine, hata kama mzazi wako amekufanyia kitu gani, afadhali utoke umuache uende, lakini usiamue kutoa mdomo wako umjibu.
Kama
Umuache tu uhame kabisa, umuondokee. Maana awe mbaya awe mzuri, kulingana na Mungu ni mzazi wako. Ukithubutu tu kumuongeleza chochote, yeye ana haki ya kutamka neno juu yako.
Hata mimi naongea kwa
Kwa hivyo baraka zako kama wewe, enda nyumbani, baraka zako ziko huko, enda ukarekebishe, enda mkaongee na wao, na baraka za Mungu zitakuandama. Haya, soma hiyo, inasemaje?
Inasema, na watu wako
Hey. Ehe. Na watu wako
watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye kutengeneza, mwenye kutengeneza
Ndio. Utaitwa nani? Na watu wako watapatengeneza mahali palipokuwa uki. Kwa hivyo watu wa Mungu kazi yao ni kutengeneza, si kuharibu, si kubomoa pamoja shetani, ni kutengeneza.
ukiwa.
Wewe itwe mwenye kutengeneza. Sasa wacha tuangalie ukuta. Ukuta ambaye tunaangalia ama nyumba yenye tunaangalia, nyumba ya Mungu haijengwi na matofali na mabati. Hatufikiri tunaenda tununue mabati kule tukajenge. Nyumba ya Mungu tunaongelea kitu inaitwa faith, imani. Mahali kile ambacho Mungu ameweka ambacho ni cha imani, hicho ndicho kinatengeneza nyumba ya Mungu. Shetani anabomoaje? Shetani anabomoa kwa kubadilisha hiyo imani, anaaminisha ingine. Msomaji, hebu kwanza nipe katekisimu ya Katoliki.
Mwalimu,
Katekisimu ya Katoliki nipe ukurasa nafikiri wa 78 kuhusu mtu aliyekufa kwanza. Huo ni uongo. Yaani kama kuna kanisa linaweza kuwa na limepewa kikombe ya uongo ni Katoliki. Katoliki wamejaa uongo tu. Kila kitu wakifundisha uongo, uongo, uongo. Sasa kama kuna watu ambao wakiondoa uongo huo tutapata afueni, ni wao waanze. Wakatoliki waanze kuacha uongo huo. Hebu soma tusikie.
inasema ukurasa wa 76.
Hey. Hey.
Nini maana ya kutoa misa? Nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ehe.
Inasema hivi, kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko toharani, toharani, ili kwamba wapate kuingia mbinguni.
Inasemaje? Ndio. Hey. Ehe. Marehemu walioko wapi? Hey. Hey. Marehemu hao waingie wapi?
Mbinguni.
Unaona? Kwa hivyo Wakatoliki wanatoa misa ya wafu ili wafu watolewe purgatory, waingizwe mbinguni. Naye Mungu anasemaje? Nipe Zaburi 117 mstari wa 15.
Zaburi 117 mstari wa 15
Mstari wa 15. Sikiliza sasa Mungu anasemaje tena?
inasema hivi, 117 mstari wa 15, kitabu ni cha Zaburi.
Inasemaje?
Biblia inasema sauti ya furaha,
117
ndiyo 15.
ama 115 17.
Inasema hivi
Inasemaje?
105 17,
115. 110 ama hiyo 117 ni hapo hapo tu. Ukikosa hiyo tuchukue mbadala. Umeipata? 115.
115.
Hebu angalia. 117 mstari wa 15 ama 20 ama nisomee 5:28 Yohana.
Inasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
Inasemaje? Kwa nini? ambaye watu wote walio makaburini
watasikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
ndio kwa Mungu anasema ndani ya Biblia waliotenda mema watasikia sauti yake, watoke wapi?
Makaburini, makaburini,
Watu wote walio wapi? Naye Katoliki wanasema wanatoa ibada ya wafu, misa, ili hawa wafu waende wapi?
mbinguni,
Lakini Mungu anasema wafu wako wapi?
makaburini,
Siku ya mwisho ndio watatoka wapi?
makaburini,
Lakini Wakatoliki saa hii ukifa wanasema unaenda wapi?
mbinguni, kaburini.
Na Mungu anasema unaenda wapi? Wamebadilisha hawajabadilisha?
Wamebadilisha
Ndio Mungu anasema kwa sababu wamebadilisha, na mimi nitacheka siku ya
msiba wenu.
msiba wenu. Sasa kama wewe unaamini hiyo yenye imebadilishwa, ona fikiri utakaa miaka 100 kwa hii dunia. Ya ingine, naomba unisaidie kitabu hicho hicho cha Katekisimu ukurasa wa 133. Hiyo tumalizie hapo, alafu wale wana maswali waulize, tufunganye vitu tuondoke. Walibadilisha nini? Soma hiyo.
Inasema 133.
Ndio.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ndio. Ndio. Hey. Maliza.
Siku ya saba ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
na kuwa na Mungu amesema wamebadili, na kumbe walibadilisha mpaka siku ya nani?
Wamebadilisha siku ya Bwana Jumapili.
Wakaipeleka wapi? Sasa leo ni watu wangapi wako tayari kubadilisha kutoka Jumapili kurudi kwa Sabato? Saa hii mko tayari? Na kabisa walibadilisha. Mungu aliweka Jumamosi. Unaona kama hapa watu wangekuwa wanamtii Mungu, ama tuseme hawa watu wanasoma Biblia wameikubali. Ukija hapa siku ya Jumamosi, hii stage yote inakuwa imenyamaza kimya, watu wote wako kwa ibada. Lakini leo wanafuata kile kimebadilishwa. Sunday yenye ilibadilishwa ndio mumependa, ile ya Mungu original hamutaki. Unangojea mkae miaka 100, unangojea miaka 100. Hiyo ndio sababu unaona. Hebu nipe 24:5 Isaya anasema dunia imelaaniwa na watu wakao duniani ndio wamesababisha. Wamefanyaje? Sikia usikie, vitu ngapi?
24:5.
Iko vitu tatu zimesababisha. Lazima hizo vitu tatu zirekebishwe. Unafikiri ni wachungaji wangapi wako tayari kuhubiri hiyo? Waseme rekebisheni hii, rudini kwa hiyo original, tokeni kwa fake, rudini kwa wapi? Wahubiri wa saa hii ni kupayuka tu, haleluya, praise God, pokea makonteina kutoka China, na hujawahi kuuza hata jugu, na unataka makonteina ya China, inawezekanaje? Unajua, acha nikwambie, hata hii miti haitoshani, hata vidole hatuwezi toshana. Wewe unafikiri kama hapa kila mtu ako na supermarket, nani angenunua? Wewe uko na yako, wewe una yako, utanunua nani? Kama saa hii kila mtu ako na gari, mungepaki wapi? Mungu hatuwezi kutoshana. Unaona, na kuwa tajiri si kuwa na gari. Kuwa tajiri sio kuwa na nyumba kubwa. Kuwa tajiri ni kutosheka na kile uko nacho. Hiyo ndio tajiri. Unafikiri ni watu wangapi ambao wako na pesa nyingi na ukigoga nyumba yao anaenda road? Kugoga tu kaa, anajua nimekujiwa. Wewe ambaye uko na pesa, uko na shilingi 200. Ukifika kwako kwa nyumba, unatumia hizo 200 unalala. Hata mtu agoge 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 uitiki. Umelala fofofo. Ende ugoge kwa Raila uone kama analala.
Alafu anakuja kulala
Unafikiri wanalala hiyo watu? Hawalali. Sababu wanafikiria wanakujiwa anytime. Tunaona kila mtu kila wakati security, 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 security. Amezungukwa hapa na watu wanalinda yeye. Wewe unalindwa na nani? Kwa hiyo usifikirie hivyo. Mungu na saa hii naona watu kwa makanisa wanataka samu iwe utabarikiwa, utarudishiwa nyota. Kuna mwingine anaitwa Ezekiel yako Mombasa. Amewadanganya watu. Unaona, lakini hii kusema rudini kwa hii, rudini kwa hii.
Rudini kwa hii, rudini kwa hii. Mahubiri yenye haipendwi ni hiyo. Lakini mahubiri ya kusema wewe kaa mahali uko, utabarikiwa, utainuliwa, pokea, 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 pokea. Sasa hiyo unangojea nani akupige? Wakopokesha watu, pokea makonteina. Pokea gari. Ni nani alikuwa ameacha gari hapa wewe ukuje upokee? Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema hivi: dunia inaomboleza, inazimia.
Ndio. Dunia inaomboleza na inazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Twende.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Dunia imetiwa unajisi.
Kwa watu wanaoikaa.
Ndio wamenajisi dunia.
Dunia.
Si ng'ombe, si mbuzi. Ni watu wanaoikaa. Wamefanyaje?
Kwa maana wameziasi sheria.
Kama kuna kitu watu hawataki ni sheria.
Wamebadili amri.
Sheria hawataki. Ndio unaona leo wewe unafikiri hizi buchari zote za nguruwe, unafikiri nani wananunua? Unafikiri ni wapagani? Wale wananunua buchari ya nguruwe ni Wakristo wa uongo. Kuna Mkristo wa kweli anaweza kula nguruwe?
Angurili mama ng'ombe.
Kwa sababu sheria ya Mungu ya afya inasemaje? Nitakusomea maandiko mawili na nikuonyeshe yoyote anakula nguruwe jehanamu ataenda. Maandiko haya mawili nitatoa. Msomaji, hebu kwanza nipe Walawi 11:7.
Mwalimu,
Nikuonyeshe. Wamebadili, hawataki sheria. Sheria ya afya hawataki. Ndio unaona kile ambacho watu, unaona hivi. Unaona ile chakula yenye unaweka kwa meza. Hiyo chakula yenye unaweka kwa meza hiyo. Hiyo chakula unaweka kwa meza ndio chanzo cha magonjwa yenye yanakugoja na hapo mbele. Wewe angalia wale, unaona wale ambao wamefikisha miaka 60 hapo, miaka 60 hapo ndio wanaanza, sijui kansa ya tumbo, sijui kansa ya wapi. Unafikiri ni nini? Ni ile chakula walikula huko nyuma ndio imekuja kutomboa hiyo. Ukitaka ukae maisha marefu, unajua, wacha nikwambie. We, unaona hivi vitu yote inakula nyama. Vitu yote inakula nyama. Hebu enda fanya hesabu ya kitu chochote kinakula nyama inakaa miaka ngapi? Ndio nikuonyeshe. Unaona ukiachana nayo nyama kwanza uache. Ukule hizi vitu zinaitwa greens. Na ukule kama unakula ugali, wachana hii ya duka hii yenye wanasema hata iko na mia ngapi sijui ngapi. Hiyo wachana nayo, hiyo si chakula yako. Wewe enda nunua mahindi, enda usiage. Unaona? Na ukisiaga hiyo mahindi yako usiage, alafu uende pale kwa soko. Uende ununue hizo mboga za green hizo. Unaona hizo? Na ununue pamoja na nyanya, kitunguu saumu, hizo vitu hiyo. Iwe ndio chakula chako. Ndio unaona na ndio inakuwa ya kwanza, majaribu ya kwanza. Ndio nawaambia watu wote mlidungwa sindano ya corona. Hakuna mtu alidungwa sindano ya corona atakanyaga mbinguni. Mimi nakwambia ukweli.
Ni ukweli.